Behalf of players, what do you have to say?
On behalf of players, I think we are well prepared to face ES Tunis tomorrow, and I think it's going to be a good game because we are very aware how good and big ES Tunis is, but we are also well prepared for tomorrow's game. So hopefully we're going to do as good as we can for tomorrow's game to get a win.
Questions? Starting with the coach.
Hi coach, my name is Zaina Mohamed.
Questions to Morris?
Morris, tuko vizuri?
Tuko poa.
Bana, kesho ni mchezo wenu ambao mnahitajika kushinda kwa ajili ya kupata matokeo kutokana na hali ya group namna ambavyo mlivyo. Morali ya wachezaji namna ambavyo mmejipanga kuelekea mchezo huu kwa ajili ya mashabiki wenu.
Kwanza morali ya wachezaji iko juu kwa sababu kila mtu anajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Ni mchezo ambao tunahitaji matokeo ya kushinda tu kesho. Kwa hiyo morali ipo juu na kila mtu ana hamu na anatamani kwenda kucheza katika hatua ya quarter final kwenye mashindano ya Champions League. Na ukiangalia ni mashindano makubwa, ukiangalia pia ni opportunity kubwa kwa wachezaji sisi, kwa sababu tunapofika mbali ndo zaidi njia zinavyozidi kuonekana na pia tunazidi kuitangaza nembo ya klabu yetu katika maeneo makubwa duniani. Kwa hiyo tunaamini mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, lakini tumejiandaa na morali iko juu.
Morris, kesho mnaenda kucheza kwenye mechi ambayo lazima mshinde ili muweze kutengeneza matumaini ya kwenda kwenye hatua ya mtoano. Ukijaribu kuangalia msimamo, naweza nikasema kama mwaka huu Simba haijawahi kuwa kwenye matokeo mabaya kama haya kwa miaka ya hivi karibuni, lakini ni mechi ambayo mnahitaji kupata matokeo. Kuna ongezeko la baadhi ya wachezaji kama Chama ambao wamewahi kuwa kwenye situation kama hizi kuna nyakati, lakini waliweza kuzihandle. Unadhani kwa nafasi yako kama mchezaji kinda, kama mchezaji ambaye ndio unacheza michuano hii kwa mara ya kwanza, nafasi yenu ipi ambayo huwa mnakaa na kuizungumza kuelekea kwenye mechi ngumu kama hii? Kwa sababu kama mtafungwa kesho, definitely mashabiki zenu watawateam kama mmefeli kwa msimu huu kwenye tournament za Champions League.
Mimi nadhani kwanza kikubwa ni kwamba kila mchezaji anatambua na anajua situation tuliokuwa nayo kwa sasa, na kitu nasema kizuri au kibaya ni kwamba tumeanza vibaya, lakini tuna nafasi na uwezo mkubwa sana wa kuweza kumaliza vizuri. Kwa hiyo ndio jambo la muhimu. Ni bora ukaanza vibaya ukamaliza vizuri kuliko ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Kwa hiyo naamini katika mchezo wa kesho kila mchezaji anajua na anatambua ukubwa na umuhimu wa mchezo wa kesho.
Any additional question to Morris? Thank you, coach. Thank you. Thank you, Morris.
Thank you.
Accreditation za mchezo Bwana Chako anazifanyia kazi hapa.